Uislamu una nguzo ngapi?
Inategemea sana jengo lenyewe, inategemea na jengo kwa sababu yani inategemea kwamba msikiti mkubwa kiasi gani. Kama utakuwa ni jengo dogo tu, msikiti wa kawaida, huwezi kuwa na nguzo nyingi, na nguzo mbili, nakuta nguzo nyingine moja au nguzo tatu basi.
Kwa mfano
Lakini kama ni gorofa kabisa, watu wana nguzo lazima ziwe nyingi. Kwa hiyo
moja hivi wanaitwa Msangazalala, nilikuta msikiti una nguzo hii Kwa maana yake pale Uislamu una nguzo moja.
moja. Una nguzo moja kwao, sababu ndo jengo lao. Huwezi kuwapa manguzo mengi wakati Waislamu wenyewe unakuta labda wawili au watatu au Waislamu watatu wa eneo hilo.
Ah.
Au wewe unasemaje?
Hapo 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 kidogo nimekuelewa. Mbona kama nina mashaka mashaka, kwa sababu unaniambia msikiti mwingine una nguzo moja, msikiti kama gorofa na nguzo nyingi. Sasa itakuwaje hapa?
Wewe umesema nguzo za Kiislamu?
Eh.
Sasa
Sasa idadi yake ngapi? Maana wewe mimi nakwambia bwana, kule Msangazalala una moja.
Si ndio na
Haya. Umeniambia gorofa inategemea zikiwa. Ndio nakusubiri wewe uje.
Haya, muulize huyo hapo sasa.
Bwana Shehe hapa nimemuuliza huyu kwamba Uislamu bwana una nguzo ngapi? Jibu alonijibu kwamba inategemea na msikiti. Unaelewa? Kwa maana msikiti mwingine ukikuta una nguzo nyingi, hapo Uislamu una nguzo nyingi. Akaniambia eh. Nikamwambia bwana wewe bwana muongo. Bahati nzuri nilikuwa unakuja, nikamwambia bwana Shehe njoo.
Hebu shehe ngoja kutokana na ukubwa wao. Kwa mfano msikiti ni mkubwa.
Alafu mtoto wa shehe
Kwani nguzo zinakaa msikitini? Unaweza kusema Uislamu una nguzo, Uislamu kwani unakuwa mtani? Uislamu ni msikiti. Nguzo inategemea na ukubwa wa nguzo. Au shehe unasemaje? Shehe atakwambia hivyo hivyo, mimi najua.
Sasa
Mimi nimesoma wewe.
Sikiliza, Uislamu kuzungumzia Uislamu kwamba kuna nguzo, maana yake imekusudiwa ni misingi, misingi ya Uislamu. Misingi sio nguzo hizi unazojua wewe. Hii nguzo ni maneno ya kuwazima tu, lakini misingi, Uislamu una misingi yake. Kwa hiyo misingi ya Uislamu maana yake iko mitano. Misingi ya Uislamu iko mitano. Msingi wa kwanza ni shahada, kutoa shahada mbili ndio msingi wa kwanza, ambapo ukitoa shahada mbili tayari wewe umeingia katika Uislamu. Na msingi wa pili maana yake ni swala, atakuwa Muislamu lazima uswali. Na msingi wa tatu ni zaka, Muislamu atakuwa atoe zaka. Na msingi wa nne ni Ramadhani, kufunga ya Ramadhani, ule ni msingi wa nne. Na msingi wa tano kwenda kuhiji Maka. Wale ukisikia kila mwaka watu
Shehe, mimi niko hivi kidogo basi.
Sasa huyu bwana anasema misingi, kwa misingi mitano shehe.
Nyie nitakupeni basi.
Shehe bwana, jamaa alikuwa chenga yule. Kanikuta mimi sijasoma basi bora niweke huyo.
Misingi mitano shehe, hakuna misingi sita wala
Sawa. Sawa sawa. Uislamu una nguzo ngapi?
Inategemea sana jengo lenyewe. Inategemea na jengo kwa sababu yani inategemea kwamba msikiti mkubwa kiasi gani. Kama utakuwa ni jengo dogo tu, msikiti wa kawaida, huwezi kuwa na nguzo nyingi, na nguzo mbili, nakuta nguzo nyingine moja au nguzo tatu basi.
Kwa mfano
Lakini kama ni gorofa kabisa, watu wana nguzo lazima ziwe nyingi. Kwa hiyo
moja hivi wanaitwa Msangazalala, nilikuta msikiti una nguzo hii Kwa maana yake pale Uislamu una nguzo moja.
moja. Una nguzo moja kwao, sababu ndo jengo lao. Huwezi kuwapa manguzo mengi wakati Waislamu wenyewe unakuta labda wawili au watatu au Waislamu watatu wa eneo hilo.
Ah. Ah.
Au wewe unasemaje?
Hapo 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 kidogo nimekuelewa. Mbona kama nina mashaka mashaka, kwa sababu unaniambia msikiti mwingine una nguzo moja, msikiti kama gorofa na nguzo nyingi. Sasa itakuwaje hapa?
Wewe umesema nguzo za Kiislamu?
Eh.
Sasa
Sasa idadi yake ngapi? Maana wewe mimi nakwambia bwana, kule Msangazalala una moja.
Si ndio na
Haya. Umeniambia gorofa inategemea zikiwa. Ndio nakusubiri wewe uje.
Haya, muulize huyo hapo sasa.
Bwana Shehe hapa nimemuuliza huyu kwamba Uislamu bwana una nguzo ngapi? Jibu alonijibu kwamba inategemea na msikiti. Unaelewa? Kwa maana msikiti mwingine ukikuta una nguzo nyingi, hapo Uislamu una nguzo nyingi. Akaniambia eh. Nikamwambia bwana wewe bwana muongo. Bahati nzuri nilikuwa unakuja, nikamwambia bwana shehe njoo.
Hebu shehe ngoja kutokana na ukubwa wao. Kwa mfano msikiti ni mkubwa.
Alafu mtoto wa shehe
Kwani nguzo zinakaa msikitini? Unaweza kusema Uislamu una nguzo, Uislamu kwani unakuwa mtani? Uislamu ni msikiti. Nguzo inategemea na ukubwa wa nguzo. Au shehe unasemaje? Shehe atakwambia hivyo hivyo, mimi najua.
Sasa
Mimi nimesoma wewe.
Sikiliza, Uislamu kuzungumzia Uislamu kwamba kuna nguzo, maana yake imekusudiwa ni misingi, misingi ya Uislamu. Misingi sio nguzo hizi unazojua wewe. Hii nguzo ni maneno ya kuwazima tu, Lakini misingi, Uislamu una misingi yake. Kwa hiyo misingi ya Uislamu maana yake iko mitano. Misingi ya Uislamu iko mitano. Msingi wa kwanza ni shahada, kutoa shahada mbili ndio msingi wa kwanza, ambapo ukitoa shahada mbili tayari wewe umeingia katika Uislamu. Na msingi wa pili maana yake ni swala, unatakiwa Muislamu lazima uswali. Na msingi wa tatu ni zaka, Muislamu atakiwa atoe zaka. Na msingi wa nne ni Ramadhani, kufunga ya Ramadhani, ule ni msingi wa nne. Na msingi wa tano kwenda kuhiji Maka. Wale ukisikia kila mwaka watu
Shehe, mimi niko hivi kidogo basi.
Sasa huyu bwana anasema misingi mitano Sheikh.
Nyie nitakupeni basi.
Sheikh bwana, jamaa alikuwa chenga yule. Kanikuta mimi sijasoma basi bora niweke
Misingi mitano Sheikh. Hakuna misingi sita wala
Sawa. Sawa. Uislamu una nguzo ngapi?
Inategemea sana jengo lenyewe. Inategemea na jengo kwa sababu yani inategemea kwamba msikiti mkubwa kiasi gani. Kama watakuwa ni jengo dogo tu, msikiti wa kawaida, huwezi kuwa na nguzo nyingi. Na nguzo mbili, unakuta nguzo nyingine moja au nguzo tatu basi.
Kwa mfano
Lakini kama ni gorofa kabisa watu wana nguzo lazima ziwe nyingi. Kwa hiyo
moja hivi wanaitwa Msangazalala, nilikuta msikiti una nguzo hii Kwa maana yake pale Uislamu una nguzo moja.
moja. Una nguzo moja kwao. Sababu ndo jengo lao. Huwezi kuwapa manguzo mengi wakati Waislamu wenyewe unakuta labda wawili au watatu au Waislamu watatu wa eneo hilo.
Ah.
Au wewe unasemaje?
Hapo kidogo nimekuelewa. Mbona kama nina mashaka mashaka kwa sababu unaniambia msikiti mwingine una nguzo moja, msikiti kama gorofa na nguzo nyingi. Sasa itakuwaje hapo?
Wewe unasema nguzo za Kiislamu? Sasa
Sasa idadi yake ngapi? Maana wewe mimi nakwambia bwana kule Msangazalala una moja.
Si ndio na
Haya. Umeniambia gorofa inategemea zikiwa. Ndio nakusubiri wewe uje.
Haya, muulize huyo hapo sasa.
Bwana Shehe hapa nimemuuliza huyu kwamba Uislamu bwana una nguzo ngapi? Jibu alonijibu kwamba inategemea na msikiti. Unaelewa? Kwa maana msikiti mwingine ukikuta una nguzo nyingi, hapo Uislamu una nguzo nyingi. Akaniambia nikamwambia bwana wewe bwana muongo. Bahati nzuri nilikuwa unakuja nikamwambia bwana Shehe njoo.
Hebu shehe ngoja kutokana na ukubwa wao. Kwa mfano msikiti ni mkubwa.
Alafu mtoto wa shehe
Kwani nguzo zinakaa msikitini? Unaweza kusema Uislamu una nguzo, Uislamu kwani unakuwa mtani? Uislamu ni msikiti. Nguzo inategemea na ukubwa wa nguzo. Au shehe unasemaje? Shehe atakwambia hivyo hivyo, mimi najua.
Sasa
Mimi nimesoma wewe.
Sikiliza, Uislamu kuzungumzia Uislamu kwamba kuna nguzo, maana yake imekusudiwa ni misingi ya Uislamu. Misingi sio nguzo hizi unazojua wewe. Hii nguzo ni maneno ya kuwazima tu, lakini misingi, Uislamu una misingi yake. Kwa hiyo misingi ya Uislamu maana yake iko mitano. Misingi ya Uislamu iko mitano. Msingi wa kwanza ni shahada, kutoa shahada mbili ndio msingi wa kwanza, ambapo ukitoa shahada mbili tayari wewe umeingia katika Uislamu. Na msingi wa pili maana yake ni swala, unatakiwa Muislamu lazima uswali. Na msingi wa tatu ni zaka, Muislamu atakiwa atoe zaka. Na msingi wa nne ni Ramadhani, kufunga ya Ramadhani, ule ni msingi wa nne. Na msingi wa tano kwenda kuhiji Maka. Wale ukisikia kila mwaka watu
Shehe, mimi niko hivi kidogo basi.
Sasa huyu bwana anasema misingi mitano Sheikh.
Nyie nitakupeni basi.
Shehe bwana, jamaa alikuwa chenga yule. Kanikuta mimi sijasoma basi bora niweke huyo.
Misingi mitano Sheikh. Hakuna misingi sita wala
Sawa. Sawa.